Naam, na katika masuala ya kampeni mtazamaji, ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga amesema ana suluhu ya matatizo yanayowakumba wafugaji. Odinga ambaye alifanya kampeni katika kaunti ya Samburu amewaahidi wafugaji nchini kwamba ataweka bima ya mifugo ili kuhakikisha kwamba wafugaji hawapati hasara wakati wa ukame. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Eneo la Samburu na kaunti nyinginezo za kaskazini mwa nchi ni makao ya wafugaji. Kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye amezuru eneo hilo amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais ataleta suluhu ya matatizo yanayowakumba wafugaji nchini.
Tutaleta ni mpango ya bima ya mifugo, livestock insurance. Tutaweka bima ili kama ng'ombe yako inakufa, wewe unapata pesa kutoka kwa serikali, ili wafugaji wasiwe kila mara kwa mara kama kuna kiangazi wanapata hasara kubwa kubwa.
Angalia presidential candidates wote, baba ndo amewaweka kwa roho. Baba amesema kutakuwa na maji kwa kila boma.
Kampeni za Azimio Samburu zikinadi sera za Azimio katika maeneo ya Baragoi na Wamba.
Ninajua wanatembea tembea hapa watu wa UDA, nataka museme mpaka wasikie ni nani tunapeleka State House tarehe 9 mwezi wa 8. Mwezi wa 8 tunachagua nani? Raila Amolo Odinga.
Umesema 6,000 kila mama atapata na kila mtu atapata. Tunajua itapatikana.
Aidha, Odinga alisema wataongeza fedha za kaunti iwapo watachaguliwa.
Kuanzia mwaka ujao, kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu atasoma bure bila karo yoyote.
Mtu yule ambaye anaweza kuleta uchumi wa kutengeneza ajira ya Kenya na utulivu katika nchi yetu, na asiibie mtu, ni mtu mmoja tu ambaye amebaki katika nchi hii. Yeye ni Raila Amolo Odinga.
Kinara wa Azimio Raila Odinga amewataka wenyeji wa eneo hili la Samburu kumpigia kura kwa wingi Agosti 9, akiwaahidi kwamba atawaletea suluhu ya matatizo wanayopitia. Hapo kesho Odinga ataelekeza kampeni zake katika maeneo ya Moyale na Marsabit. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, eneo la Wamba, kaunti ya Samburu.